Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Ni kwamba siku ya jana bwana, kuna video nyingi sana zilikuwa zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa katika, tunaweza kusema kwamba hii ni romantic dinner ambayo ameenda na ZUCHU. Unaona bwana, hii ni kama vile wameonyesha wazi kwamba jinsi gani Diamond na ZUCHU sasa hivi wapo katika mahusiano mazito, japokuwa kulikuwa kuna tetesi kwamba ZUCHU na Diamond hawaelewani, kuna kitu kimetokea wakaanza kununiana, kwa sababu Tanasha amekuwa akiwa ana run around sana hapa Dar es Salaam, kwa sababu Tanasha inasemekana kwamba alikuwa yuko Dar es Salaam kama wiki iliyopita hivi, alikuwepo sana hapa, na watu wakasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa mahusiano ya Diamond na Tanasha yakarudiana, yaani Diamond na Tanasha mahusiano yao yanaweza yakarudi, yani wakarudiana. Na hiyo ndo moja kati ya sababu ambayo ilikuwa inamfanya ZUCHU kama vile inasemekana kwamba alikuwa kama vile hayuko sawa kutokana na hiyo situation pamoja na hizo drama zilizokuwa zinaendelea huko mitandaoni. Lakini pia vile vile ZUCHU alikuwa pia ana mambo mengi sana na mkabili, ikiwemo na issue ambayo ilikuwa ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati yake na Gigy, huku pia Mange Kimambi alikuwa anamshambulia na vitu vingine kibao. So situation ilikuwa very complicated kwa upande wake, lakini hawa wawili wakaonekana kama vile kidogo wame split apart, yani kama vile mahusiano yao hayakuwa vile yako very intense kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea siku ya jana bwana jioni ni kwamba kuna video zikaanza kusambaa zikimuonyesha Diamond akiwa yuko katika romantic dinner na ZUCHU. Wameenda kula chakula cha jioni pamoja, na ilikuwa na inafahamika kabisa kwamba siku chache tu zilizopita ZUCHU alikuwa amefikisha umri wa miaka 30, yani ilikuwa ni birthday yake. So Diamond akaamua kumspoil kidogo mpenzi wake, na hapo ndipo tukaanza kuelewa kwamba okay, kwa hiyo hii ina maana kwamba hawa wawili bado wako katika mahusiano na bado wanapendana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kinachoendelea huko mitandaoni na video zimesambaa sana, lakini kuna mengi sana yameibuka. ZUCHU amehusishwa, Mange Kimambi ameingilia kati hili swala, ZARI, bila kusahau pia inasemekana kwamba hii scenario yote HARMONIZE naye pia amehusika kwa namna moja au nyingine, yani ni moja kati ya vitu ambavyo vimechochea hii issue iwe kubwa kiasi hiki. Nataka nitakuelezea mwanzo mpaka mwisho, utaelewa vizuri kwa nini nimezungumza hayo yote, lakini issue ilianzia hapo. Baada ya hapo ni kwamba the next day wakaonekana baada ya ZUCHU kuwa katika baada ya bibie ZUCHU kuwa katika mahusiano mazito au mahaba mazito na Diamond, ameenda katika romantic dinner, alafu baada ya hapo akaenda katika mbuga za wanyama kidogo kutalii. Kwa hiyo ni moment nzuri, walikuwa na have some quality time wawili kama wapenzi. Lakini baada ya hapo ni kwamba kukasambaa video ikiwa inamuonyesha ZUCHU akiwa yuko na ZARI the Boss Lady pamoja na Shakibu ambaye ndio boyfriend wa ZARI kwa sasa hivi na Diamond Platnumz. It means kwamba hawa wote wamelink, japokuwa tunafahamu kabisa historia iliyopo ni kwamba ZARI na Diamond walikuwa ni mtu na mpenzi wake na ni mtu na mzazi mwenzie, kwa sababu wana watoto wawili wamezaa pamoja. Lakini sasa hivi Diamond ame move on, ameachana na ZARI. Diamond ame move on, sasa hivi yuko katika mahusiano na ZUCHU, na ZARI naye pia ame move on, yuko katika mahusiano na Shakib. Lakini hawa wote wamelinki wao kwa sababu ni kama familia, kwa sababu Diamond na ZARI wamekuwa ni familia, yani no matter what hawa wawili lazima watakuwa tu wanaonana, yani wanahusiana sana katika maisha yao, kwa sababu wanafanya co-parenting kwa ajili ya watoto wao Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. So hawa wote wamelinki, wamekutana sehemu moja, na ilikuwa ni moment nzuri tu. Wanaonekana wakiwa na furaha, wanaonekana kwamba wote hao wamekuwa very matured, wanajua nini wanafanya na wako hapa kwa ajili ya kuunganisha familia nzima. Kwa hiyo ZARI yuko very cool na ZUCHU, na pia vile vile Diamond yuko very cool na ZARI, Diamond yuko very cool na Shakib. So wamekuwa pamoja, wamerekodi sana video. Kuna video nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha ZARI akiwa yuko na ZUCHU, kuna video zikimuonyesha Diamond akiwa yuko na Shakibu anapiga story, kuna video zikionyesha wote kwa pamoja wamepiga mpaka picha za pamoja. Lakini pia vile vile kumekuwa na comment na maneno ya hapa na pale, ZUCHU amekuwa akimwandama. Kwa mfano kuna comment hapa ya bidada anaitwa Tina Bacon, amekuja amecomment amesema kwamba katika video ambazo zimesambaa mitandaoni za ZUCHU na ZARI wakiwa pamoja na wanajisnap, ZUCHU anaonekana kama vile house wa ZARI. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimesambaa tu huko mitandaoni, watu bwana wakaonaga dogo. Lakini ungechana hayo ni kwamba ilikuwa ni very positive vibe, walikuwa wako poa kabisa, inaonekana kabisa kwamba kila kitu kilikuwa kiko sawa. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakidai kwamba hii bwana ni Netflix series ile ya Young Rich and Famous wanashuti, na ndio maana tumewaona wakiwa wote pamoja namna hii. Umeona bwana, inasemekana kwamba katika season inayofuata ya Young Rich and Famous, ambayo hii ni series ambayo inaelezea maisha ya hawa ma celebrity wakubwa hapa Tanzania, hapa Afrika, ambayo inashutiwa kule South Africa. Kwa hiyo ile series inahusiana na maisha yao halisi. Kwa hiyo kama ZARI na boyfriend wake basi watamuonyesha, Kama Zari na watoto na Diamond, basi wanalizungumzia hilo swala pia katika TV show yao na vitu vingine kama hivyo. So kwa sasa hivi inafahamika kwamba Zari yuko na bebe wake anaitwa Shakib, Diamond yuko na bebe wake ambaye ni ZUCHU. Kwa hiyo lazima hii issue inahusika pia katika hii TV series. Kwa hiyo kuna watu wanadai kwamba hii ni maigizo kwa ajili ya TV show ambayo inaitwa Young Rich and Famous ambayo inarukaga Netflix na huwaga wanashoot huko South Africa. Umeona bwana, lakini this time around wamekuwa featured ZUCHU na Shakib ndani. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa ukiachana hayo yote bwana, ni kwamba Zari ameposti katika Insta story yake akiwa yuko na ZUCHU, akiwa mahaba nje nje nini, yani wana show love na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile Diamond naye pia amereposti ile posti ya Zari katika Instagram story ya Zari, Diamond amekuja amerepost. Umeona? Kwa hiyo imekuwa ni moment fulani hivi nzuri tu. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana hayo, mambo yamekuwa ni mengi sana. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana huko mitandaoni. Nataka nikuelezee sasa hii situation Mange Kimambi ameizungumziaje. Kabla hatujaja kwenye upande wa Konde Boy. Ni kwamba kuna habari ambayo Mange ameandika kwamba this is not going to end well, akiwa anamaanisha kwamba hili swala tunaloliona huko mitandaoni kati ya Zari, Shakib, ZUCHU na Diamond halitoishia pazuri, mtakuja kuniambia. Zari na Diamond wanatengeneza storyline ya show yao ya Young Rich and Famous African. Umeona, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema kwamba hii walikuwa wanatengeneza story kwa ajili ya ile show yao ya Netflix. Umeona? Hapa akasema kwamba this is just a content ya show yao. Kwa hiyo hii ni content. So hiki mpaka hapa hii issue imeshaeleweka kwamba ni nini hasa walikuwa wanakifanya, kwa sababu hata ukiangalia kwenye vioo kuna baadhi ya watu wanaonekana. Kwa hiyo it means kwamba hapa labda kulikuwa kuna wale makameramani wa hii show ya Young Rich and Famous African. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Okay, wakaendelea hapa kusema kwamba bwana, kuna watu wawili hapo, this will not end in a premium tears. Anasema kwamba yani hii issue inavyoonekana kuna watu wawili watakuja kulia vibaya, yani watakuja kuulizwa vibaya. Alafu akaendelea hapa kusema kwamba bwana, mtakuja kuniambia kuna mtu ataanza na kuishia hiyo hiyo season 3, season 4 atapokewa na mwenzie. Umeona, season 4 atapokewa na mwenzie, mtakuja kuniambia. So hicho ndio kitu ambacho Mange Kimambi amekizungumzia kuhusiana na hii situation, akidai kwamba kwa jinsi ambavyo yeye anavyoitazama hii situation bwana, hii kwanza kabisa hii ni show tu kwa ajili ya Netflix, ile show ambayo Diamond na Zari wapo. Sasa katika maisha ya Diamond na Zari kuna watu hapo, kwamba kwa mfano kwa Diamond kuna ZUCHU, kwa Zari kuna Shakib, kwa hiyo wametengeneza content kwa ajili ya hiyo show yao. Umeona? Kwa hiyo hii issue bwana ni behind the scene tu, tunaamini hivyo kwa sasa hivi. Lakini ukiachana hilo ni kwamba wadau wengine huko mitandaoni, sasa hapa ndipo Konde Boy anapoingia, watu wanasema kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ameachia album inaitwa Visit Bongo, na nimeshakuletea takwimu jinsi zinavyoonyesha jinsi gani albamu hii ilivyoperform vizuri katika nchi nyingi sana za Uarabuni na pia vile vile huko Afrika inakimbiza Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya, Somali na nchi nyingine kibao, lakini pia nchi za Uarabuni napo pia inakimbiza, iko namba 1 katika streaming platform ya Audiomack. Sasa tunafahamu kwamba Albamu ya msanii wa Diamond imepotezwa kabisa na albamu hii ya Harmonize ambayo inaitwa Visit Bongo. Sasa wadau wanakuambia kwamba hili tukio la Zari la Diamond na ZUCHU kwenda kumtembelea Zari na Shakib South Africa, watu wanadai kwamba hii ni kiki kwa ajili ya kuzima album ya Harmonize. Umeona bwana? So hapo ndipo Harmonize anapoingia. Watu wanakuambia kwamba hii issue imetrendi na sababu ya kuja kuitrendisha au kufanya hili tukio Diamond ni kwa ajili ya kuzima upepo wa albamu ya Harmonize. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na tunafahamu kabisa kwamba Diamond kila akilinki na Zari huwaga inakuwa ni big story. Yaani hawa watu wanakuwa na upepo wao wa kipekee. Umeona? Kwa hiyo kama kuna issue ambayo ina stress, kama kuna issue ambayo inamstress Diamond kwenye upande wa publicity au kwenye upande wa mauzo, ana link na Zari. Umeona? Kama unakumbuka vizuri hata mwaka uliopita pia kuna situations zilikuwa zinaendelea huku Kajala na nini na nini, Harmonize nini, miaka kadhaa iliyopita hapo tukamwona Diamond akamleta Zari kuleta watoto na nini, kwa hiyo ikawa ni big story. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni showbiz. Umeona, Diamond anajua anachofanya. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini hapa kuna pages zimeripoti kuhusiana na hilo, amesema kwamba kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba album ya Harmonize ya Visit Bongo imezimwa na imezimika. Akasema bwana, bora hata ingeendelea kuwaka, yani imezimika kabisa kutokana na tukio la Diamond na Zari huko South kumpeleka ZUCHU na Shakibu akiwepo.
Bwana ameandika hivyo akasema kwamba Diamond amefanya hivi makusudi kukata upepo wa Konde Boy. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Unahisi ni kweli au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.